Kesha la asubuhi Disemba 15 ya mwaka 2024. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada leo inasema kushuka kwa Yerusalemu mpya. Imejengeka katika kitabu cha Ufunuo sura 21 na ile aya 10. Neno la Mungu linasema, akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Mwishoni mwa miaka 1000 Kristo anarudi tena duniani. Anaandamana na jeshi la waliokombolewa na kusindikizwa na msafara wa malaika. Anaposhuka kwa utukufu mkubwa, anawaamuru wafu waovu kuamka ili kupokea hukumu yao. Wanaibuka jeshi kubwa kama mchanga wa baharini. Tofauti kubwa iliyoje na wale waliokuwa wamefufuliwa katika ufufuo wa kwanza. Wenye haki walikuwa wamevikwa ujana na uzuri usio na mwisho. Waovu wanabeba alama za ugonjwa na kifo. Kila jicho katika umati mkubwa linageuzwa kuutazama utukufu wa mwana wa Mungu. Kwa sauti moja, majeshi ya waovu wanapiga kelele, na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Si upendo kwa Yesu unaosababisha tamko hili. Nguvu ya ukweli inasukuma maneno kutoka kwenye midomo isiyotaka. Kama ambavyo waovu walikwenda makaburini mwao, vivyo hivyo wanatokea na uadui ule ule kwa Kristo na roho ile ile ya kuasi. Hawatakuwa na kipindi kipya cha rehema cha kurekebisha kasoro za maisha yao ya zamani. Hakuna ambacho kingepatikana kutokana na hilo. Kuishi maisha yote uovuni hakujalainisha mioyo yao. Kama wangepewa kipindi cha pili cha rehema, kingetumiwa kama kile cha kwanza, kwa kuepuka matakwa ya Mungu na kuchochea uasi dhidi yake. Kristo anashuka juu ya mlima wa Mizeituni, ambako baada ya kufufuka kwake alipaa na ambapo malaika walirudia ahadi ya kurudi kwake. Anasema nabii, Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu wote pamoja naye. Na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake. Litakuwako huko bonde kubwa sana. Zakaria sura ya 14 aya 5 na ya 4. Kama Yerusalemu mpya katika utukufu wake wa ajabu unashuka kutoka mbinguni, unakaa mahali palipotakaswa na kufanywa tayari kupokea. Na Kristo pamoja na watu wake na malaika wataingia katika mji mtakatifu. Hii ni Disemba 15, mada ikisema kushuka kwa Yerusalemu mpya. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.